Ye, wanasema hakuna safari ndefu kama kuelekea usipopujua. Ebane, ile safari ya BM Online TV imetua maeneo fulani ya JB Belmonte, floor namba 9. Tumekuja kupiga story na wale washiriki wa Miss Lake Zone 2019 ambao grand final inafanyika tarehe 2 Agosti, Bundesliga, location Nyansaka. Leo napiga story na baadhi ya washiriki kwa sababu of course washiriki wapo 20 ambao watachuana usiku wa tarehe 2, ila tunapiga story na wale baadhi tujue maandalizi yamekaaje, changamoto ambazo wamezipitia kwa sababu of course wamekutana tofauti tofauti kutoka mikoa tofauti tofauti. Mambo poa, mzima?
Poa, mambo mzima kabisa.
Uko poa
Niko poa
kabisa?
kabisa kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Rachel Robert Masatu.
Tutegemee kitu gani kwenye Miss Lake Zone?
Tegemee mabadiliko, kazi nzuri, show nzuri, yani mtaenjoy sana sana sana.
Okay. Kwenye Miss Mwanza pale, yani wewe unahisi ulifeli sehemu gani?
Sio kufeli kwa sababu mimi naamini sio kufeli kwa sababu nisingekuwa hapa kama sio mshindi. Kwa hiyo mimi ni mshindi, lazima apatikane mmoja. Kwa hiyo wengine mtachukua namba nyingine. Kwa hiyo mimi nilichukua namba 3, ni mshindi, ndio maana niko Miss Lake Zone na kuwakilisha mkoa wa Mwanza bado.
Okay, kwa hiyo tutegemee labda kwenye ile Miss Lake Zone unaweza kuwa winner.
Kabisa.
Kweli? Okay, nice. Na labda watu wakitaka kupigia kura ili kukufanya wewe mshindi, wanapitia vigezo gani?
Sasa hivi ni kwenye kupiga kura ni kupiga kura ya Miss Photogenic na unaingia kwenye page ya Miss Lake Zone underscore 2019, una like picha yangu ambayo namba yangu ya ushiriki ni namba 5, una like na comment, utakuwa umepiga kura. Changamoto ni zile zile za kila siku, kwa sababu mashindano lazima yawe na changamoto. Inatakiwa ufanye kitu ili uonekane, ufanye kitu ili umpite mwenzio. Kwa hiyo changamoto ni zile zile, kujitahidi kuonekana na kufanya vizuri kumpita mwenzio. Sijashiriki mashindano mengi, lakini labda niseme kwenye modeling na huku kwa kweli sasa hivi naona kuna ushirikiano, alafu kuna mabadiliko ambayo tasnia ya urembo imeamua kuyaleta. Kwa hiyo tunafurahi pia kwa sababu tunapata, yani tunajifunza vitu vingi.
Okay.
Wameamua kufanya urembo pia uwe kubwa kama tasnia nyingine za wasanii wengine. Kwa hiyo tunafurahi. Wazazi wangu wananisapoti 100%, ndugu zangu wananisapoti 100%, marafiki na jamii inayonizunguka. Naweza kusema Mwanza pia inanisapoti 100%.
Wanasema God is good. Mungu akubariki sana, akutangulie, unaweza ukawa ndo winner ukatuwakilisha na vitu kama hivyo. Asante sana.
Asante sana.
Okay, poa.
Asante.
Poa. Yeah, ni mshiriki nambari 5 kwenye kile kinyang'anyiro cha Miss Lake Zone na ametokea Mwanza, alishika nafasi ya 3 kwenye ile Miss Mwanza 2019. So ili kumpigia kura unasogea kwenye ile account ya Instagram ya Miss Lake Zone hashtag 2019, alafu unaenda una check picha yake, ni mshiriki namba 5, una like, una share, una comment wenzako, utakuwa umemfanya kuwa winner wa Miss Lake Zone 2019. John Festla here behind the camera, niko na J Star. Ndo kwanza tumeanza, kana sisi mwanzo mpaka mwisho. Update zote za Miss Lake Zone zinapatikana BM Online TV. Wanakuita nani na unawakilisha Miss Lake Zone kutokea mkoa gani?
Kwa majina naitwa Neema Haruna Ismail, ni mshiriki nambari 7 Miss Kanda ya Ziwa, nawakilisha mkoa wa Simiyu.
Simiyu.
Ndio.
Wewe ndo mshindi wa Miss Simiyu au ni mshindi namba ngapi wa Simiyu?
Mimi sio mshindi ila ni mshindi wa tatu.
Okay, mshindi wa tatu, hongera sana. Tofauti ya yale yalofanyika Simiyu na hao unayoyaona hapa sasa hivi, utofauti umekaaje?
Utofauti upo ila ni kidogo kwa sababu ukiangalia kule mkoani kulikuwa kuna ushindani na kuna utofauti pia kwa sababu warembo tulikuwepo wengi, lakini ukiangalia huku warembo wametoka mikoa mbalimbali, wametoka mikoa minne, kuna Shinyanga wapi. Kwa hiyo kila mrembo yani anakuja na tofauti yake. So kama kule tulikuwa labda unajuana naye mrembo yuko hivi na hivi, ila huku mrembo anakuja yani hataki kabisa umjue, yani umdig ndani ili usiweze kumshinda chochote hivi.
Okay, na kama warembo kule mlikuwa mnajuana na vitu kama hivyo, na mwisho wa siku mashindano yakafanyika, bingwa akapatikana na ukashika nafasi yako ya tatu. Hapa umekutana na watu tofauti tofauti na kila mtu ana uwezo wake binafsi ambao wewe haujui. Umejiandaje kuhakikisha unapalangana na hizo changamoto ili labda unaweza ukawa winner? Umejipangaje?
Eti labda, sio labda, naweza.
We.
Ndio. Kwa hiyo mimi nimejiandaa vizuri kwa sababu yani warembo ni wengi na kila mrembo lazima ajiandae ili kuweza kufikia malengo anayotaka kufikia. Kwa hiyo mimi malengo yangu ni kwamba nifike Miss Tanzania na pia niende Miss World, niwakilishe vizuri pia mkoa wangu wa Simiyu. Kwa hiyo nimejipanga vizuri sana ili kuweza kukabiliana na siku yenyewe ya Wengine.
Okay. Mimi nachoamini kila mtu ana mtu anayemuinspire. Wewe anayekuinspire kwenye mambo ya urembo ni nani?
Kwenye mambo ya urembo mimi ni Miriam Odemba. Pia kuna Jokate Mwegelo. Hivyo. Hao ni baadhi, ila wapo wengi, ila hao ndo nawa admire sana.
Okay, Jokate hakuwahi kushinda kwenye vinyang'anyiro ambavyo aliwahi kushiriki, lakini ni mtu fulani ambaye amekuwa mtu mkubwa sana kwenye nchi yetu ya Tanzania. Unahisi kuna kitu gani ambacho wewe kwa hapa tu hapo ulipo unaweza ukafanya labda kwa jamii ukaonesha utofauti na wale watu wengine ambao hawajaingia kwenye mashindano?
Yaani kweli Jokate hakushinda kwenye mambo ya urembo, lakini aliweza kufanya juhudi zake na pia Mungu, unajua alikuwa anamtegemea Mungu sana katika kila jambo, ndio maana akamvusha kwenda hiyo hatua aliyofikia sasa hivi. Kwa hiyo hata na mimi naamini kwamba hata kama na ndiyo mimi ni mshindi, lakini kuna ile kutokea naweza nisishinde nikawa watatu au nikawa wanne, lakini siwezi kukata tamaa kiukweli.
Okay.
Nitafanya, yani nitafuata nyendo kama za kwake, nitafanya mambo katika jamii, naweza nikaanzisha hata mambo ya mfano kuna Grace Entertainment au waandaaji, pia naweza nikawa mwandaaji na nikafikia tu malengo. Alafu kingine umri bado, najua mimi ni mdogo, kwa hiyo bado nina nafasi kubwa ya kuendelea kushiriki.
Okay.
Miaka kama 4 baadaye naweza nikashiriki.
Nice. Tutakuamini labda Ijumaa hiyo tarehe 2 tumeukabidhi sasa ile taji letu la Miss Lake Zone.
Ndio.
Ahadi zako kwa watu ambao watakuwa wamekuamini ni zipi?
Ahadi zangu kwanza, mimi sitowaangusha kwa sababu na wenyewe pia watu wangu wa Simiyu, watu wangu wa karibu, wazazi wangu, ndugu zangu, marafiki zangu wananisapoti sana. Kwa hiyo na mimi siwezi kuwaangusha. I promise, yani nitafanya wonder.
Wow.
Yani kwa kila kitu, yani wategemee mazuri.
Okay, unasema unakuita nani?
Neema Haruna Ismail.
Bwana Neema Haruna Ismaili ni mshiriki nambari 7
Ndio.
kwenye Miss Lake Zone ambayo grand final inafanyika tarehe 2 August pale Bundesliga. Ili kukupigia kura wanafanyaje?
Ili kunipigia kura naingia page ya Miss Lake Zone _2019, ni mshiriki nambari 7, Neema Haruna Ismail, una like kisha una comment. Hivyo.
Okay. Wapenzi watazamaji, tusogee sasa kwenye ile akaunti ya Instagram ya Miss Lake Zone 2019. Kuna picha za washiriki wote pale naamini. Unaingia tu pale unacheki picha ya mshiriki nambari 7 anaitwa Neema Ismaili, una like, una comment, una share kadri uwezavyo ili kumfanya Neema kuwa mshindi wa Miss Lake Zone 2019. Asante sana.